Chairman. Mimi naomba bwana party leader, tafadhali, kwa niaba ya watu wa Mombasa, kama hatukupata MD tupate chairman atoke Mombasa. Jambo la pili, hapo Mombasa tuna shida ya kazi. Tuomba nafasi zile ambazo zimetangazwa juzi Kenya Ports Authority na Kenya Maritime Authority, vijana wetu muwazingatie, kwa sababu hapa tuna maafa mengi ya vijana. Kwa hivyo katika mazungumzo yenu muweke Mombasa mbele tafadhali. Na naomba Waziri Joho kama super waziri, mukikaa na mawaziri wenzako muweze kuzingatia ya kwamba watu wetu pia huwa wana apply katika mambo ya shirika ya serikali. Mukae pia vile vile muwapiganie waweze kupata hizo nafasi, kwa sababu wanapopata hizo nafasi ndio wataweza kusaidia watu wetu. Kwa hivyo mufanye kama watu wengine wanavyofanya kupigania watu wetu waweze kupata nafasi katika serikali hii. Tutakuwa na kazi rahisi kuambia wananchi wetu wa support serikali wakiona wanafaidika na hii serikali, na tutaunga mkono hii serikali, lakini pia tuone watu wetu wanapata matunda ambao wametarajia kwa miaka mingi. Kwa hayo mengi nasema tuwashukuru kwa kuleta mkutano huu Mombasa. Thank you. God bless you.
Haya, Simba Jike, Mishi Mboko.
Yeah, check.
Mombasa hoye! Tetea Oburu, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea Oburu, tetea Oburu, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea Oburu, tetea Joho, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea, tetea Wanga, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea we Wanga. Mombasa hoye! Wajaluo wanasema oklo Oburu oklo oklo kawono nyono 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 gitende orundo rundo rundo onyono nyono nyono gitende orundo rundo rundo. Mimi nataka niseme hivi, chama cha chungwa ni chama kilikuwa juzi, kilikuwa jana na kitakuwa kesho na kitakuwa leo na kitakuwa kesho kutwa. Team Sala tumewaona, Team Sala tumewaona, mko juu, tutulie hapo tuongee. Nataka niseme hivi, watu wanasema kwa nini Dr. Oburu Odinga? Dr. Oburu Odinga ndio kiongozi amekaa kwa mapambano ya chungwa kuliko any other member in the ODM party. Dr. Oburu Odinga ndio mtu anajua siri za baba za uongozi na mambo ya uongozi than any other member of the ODM party. Kwa hivyo lazima tumpatie heshima yake. Na mimi nataka niseme hiki chama kina mabrigedia, kina majemedari. Ali Hassan Joho, ulisimama kidete, hukutishwa wakati tulikuwa tunatetea tukiwa na baba, hukutishwa na wale wabeberu, hukutishwa na wale waliokuwa hapa, na ulisimama imara na chama cha chungwa pamoja na baba. Kwa hivyo saizi kikaragosi yoyote asitishe tishe chama cha chungwa, asifikiri ati sisi chungwa ati tumepaka hii na sisi si maembe na hatutabeba ufala. Na hii chama ya chungwa lazima iheshimiwe. Mazungumzo tutafanya, tujue haki yetu za kimsingi, haki za kimashamba, haki za mabaharia, haki za wavuvi, haki zetu za ajira kwa vijana wetu. Hiyo yote tutaangalia na hatutanyanyaswa wala hatutatingishika. Hii chama bwana haikuanza jana bwana. Kama ni madefender tuko nao kina Bruno hapa. Kama ni mastriker tuko nao kina Jesus Gabriela tuko nao, kina Saka tuko nao, kina Mane tuko nao. ODM! ODM!
Haya, Zamzam, mbio mbio tumalize watu wa Mombasa, ziende national.
Asante sana, asante sana. Mimi niweze kusema vijana oye! Vijana oye! Wapi kelele ya Hassan Ali Joho wewe? Asanteni sana.
Mimi niweze kusema chama cha ODM kiko imara ndani ya Mombasa, na sisi tumeamua tuko nyuma ya baba yetu Oburu Odinga, na tunajua anaweza kutupeleka mbele na atastawisha hichi chama. Baba yetu Oburu, wakati unashika usukani, tunajua mazungumzo yanaenda kuanza, lakini sisi watu wa pwani, hawa vijana unawaona hapa hawana ajira. Hawa vijana unawaona hapa, sisi factories zetu za nazi, factory za pesa, factories zetu zimefungwa mpaka za korosho. Kwa hiyo tunataka mmoja wetu ambaye anajua shida za pwani. Lazima mpwani ndio anaelewa shida za pwani, za mashamba na vitu vingine. Na ndio mimi wanasema kila siku, Baba Oburu Odinga, na kuomba kwa heshima na taadhima, na kwenye meza ya mzunguko lazima Hassan Ali Joho awe hapa aweze kutupigania haki.